Nimshukuru na nimpongeze Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Leo hii tulikuwa tunafuatilia mkutano wake pale Ikulu na vyombo vya habari, lakini na watu wengine. Nimpongeze kwanza kwa kupata wasaidizi wa kwenye wizara kwenye kisasa. Kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, mawaziri ndio washauri wasaidizi wa rais katika wizara zao husika. Kwa maana hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi, na bahati nzuri ni kuwa mimi msemaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni msemaji wa hiyo ilani ambayo rais anakwenda kuitekeleza kwa wananchi, kwamba nimshukuru rais kwa kuteua baraza. Mimi niseme baraza zuri, baraza ambalo limekidhi matakwa ya kikatiba, lakini kisheria, lakini pamoja na imekidhi matarajio ya wananchi. Kama mnavyofahamu ndugu mwandishi, Chama cha Mapinduzi takriban siku 46 tulikuwa kwenye mchakato mbalimbali wa kunadi ilani, kunadi sera, kunadi matarajio ambayo wananchi watuchague ili tuunde serikali tukatumikie. Kwa maana hiyo mbio zote zile za jasho na damu na machofu, leo tumepata baraza la mawaziri. Maana yake tuliweza wananchi kutuamini na tukaweza kushinda kwa vizuri zaidi ya asilimia 74.8. Wananchi walituamini wakatuchagua. Ikumbukwe ndugu mwandishi, hakuna serikali inayokwenda kwa wananchi. Chama sisi ndo tulikwenda kutafuta hiyo serikali ambayo leo Dr. Mwinyi ameanza kuitengeneza ili lengo kubwa imsaidie kutimiza matarajio na matakwa ya wananchi. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mwenyewe, kati anatoa maelezo alisema kwamba anataka kipindi chake cha mwisho kwa mujibu wa katiba aache alama, kama ilivyokuwa slogan yetu katika kampeni. Tulisema kazi na utu, tunasonga mbele, huku tukasema uongozi unaoacha alama. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amesisitiza na mwenyewe amesema wakati atakaoapisha Jumamosi ataendelea kuwakumbusha. Na sisi tukazie tu kama Chama cha Mapinduzi ambao ndio tuliochukua dhamana kwa wananchi, matarajio yetu yale yote ambayo tulioanadi kwa wananchi anakwenda kutekeleza. Na nimshukuru Rais, amewaambia kabisa kwamba kati ya masuala alikuwa anaulizwa, aliulizwa matarajio yake, anatarajia kwamba kuona mawaziri, manaibu waziri aliowapa nafasi wanakwenda kushughulikia matatizo ya wananchi, anakwenda kushughulikia shida za wananchi. Tulipokuwa tunapita tumekutana na makundi mbalimbali, tumekutana na wajasiriamali, tumekutana na wavuvi, tumekutana na wajane, tumekutana na wanamichezo, tumekutana na mama ntilie, tumekutana na makundi mbalimbali wakiwemo pia viongozi wa dini. Kwa vile matarajio yetu mawaziri hawa, manaibu mawaziri ambao wanakwenda kumsaidia waziri, kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuunda ile cabinet tunaita baraza la mawaziri, baraza la mapinduzi, wanakwenda kukidhi yale matarajio ya wananchi, lakini matarajio ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kama alivyosema, Rais ameongeza wizara mbili, na mimi nimpongeze kwa kipindi tunachokwenda hichi sasa, ni wizara muhimu sana kabisa. Kama unajua tunaita digital information ni jambo muhimu sana katika dunia. Kama mtakumbuka, sasa hivi hii digital information ina nguvu sana. Ukiitumia positive italeta result, good result. Ukiitumia negative italeta negative result. Kwa maana hiyo kwamba ni muhimu sasa kuwa na wizara ya mawasiliano na teknolojia na habari pamoja na innovation, ubunifu.